Kwenye Mtibwa Sugar, na ushindi wa leo utawarejesha kwenye ile nguvu ya kupambana hasa kwenye mashindano ya kimataifa kwenye mchezo wa tarehe 18 dhidi ya Horoya, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Jambo jema, tunarudi sasa hivi nyumbani kwenda kujiandaa na mechi yetu ya tarehe 18 dhidi ya Horoya. Kwa hiyo yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu niwashukuru vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya. Kubwa ni kwamba hili limeshakwisha na kujipanga na mechi iliyo mbele yetu. Baleke tuliongea naye, unajua Baleke ni mfungaji, kwa hiyo vile ambavyo tumetrain kwenye viwanja vya mazoezi ndivyo ambavyo tumewakumbusha kwamba wakavifanya leo. Mechi ilikuwa ni muhimu leo kwa sababu tulikuwa tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji alama tatu kwa ajili ya kuendelea kuwa kwenye race. Alhamdulillah tumepata alama tatu. Kwa hiyo mpango wa mchezo mwingine, tupo kwenye race. Labda niseme hivyo, bado tupo kwenye race mpaka ligi itakapomalizika. Kwa hiyo kila mechi kwetu sisi ni muhimu ya ligi, mechi yoyote ya mashindano. Haya ni mashindano ya kutafuta klabu bingwa ya nchi. Kwa hiyo tunajaribu kupambana kuona kwamba mwisho yote itakuwaje. Kwa hiyo mechi hiyo imemalizika, tunaangalia iliyoko mbele yetu nini cha kufanya. Na kubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri ili kuwa kwenye sehemu iliyokuwa nzuri zaidi.
Sasa ukiachana na Juma Ramadhani Mgunda ambaye amezungumza kwa namna gani ushindi wa leo umewarejesha kwenye zile harakati zao za kuhakikisha Simba inacheza vizuri, lakini pia na matokeo yanapatikana. Tobias Kifaru Ligalambwike, msemaji wa Mtibwa Sugar, amesema kushindwa hii leo kwa mabao 3-0 dhidi ya kikosi cha Mnyama Simba imesababishwa na kile ambacho kimetokea wiki moja kabla ya mchezo baada ya kuondokewa na mchezaji wao mahiri Idi Mobi Mfaume ambaye amezikwa pale Shinyanga, na kusema kuwa idadi kubwa ya wachezaji walikwenda kushiriki kwenye msiba ambao ulifanyika pale Shinyanga. Kwa hivyo wachezaji wengi wamerejea wakiwa na uchovu, lakini pia kuna wale ambao walikuwa pamoja na Idi Mobi wanaamini kwamba bado taswira na picha ya mchezaji mwenzao bado ipo kichwani mwao.
Tumetoka kupata janga zito la kuondokewa na mmoja wa wachezaji wetu. Niseme ile dakika 45 za kwanza wachezaji wetu hawakuwa vizuri na waliweza kucheza na kuruhusu magoli mengi sana. Kipindi cha pili umeshuhudia angalau tumebadilika kiasi, lakini yote kwa yote kwamba tumecheza na timu kubwa, tumeweza kutumia makosa yetu kuweza kupata ushindi. Nadhani kazi ya mwalimu kuweza kuona wapi amekosea, afanye nini ili mechi zinazokuja tuweze kufanya vyema. Leo tumeshuhudia tukishindwa kutamba nyumbani,
Na kutoka Mtibwa ile ya kuwa wadau kuiombea dua ibaki ligi kuu soka Tanzania bara mpaka Mtibwa hii ambayo imeanza vizuri kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini tangu raundi ya pili ianze kidogo matokeo yamekuwa si mazuri kwa upande wenu.
hatujafanya vyema raundi ya pili, lakini tunapambana timu iweze kusalia kwenye ligi. Tunafahamu makosa mengi yamefanyika, lakini yote kwa yote tutakaa chini tuone tunamaliza tukiwa kwenye nafasi, tuweze kujipanga msimu ujao.
Kazuzu, naweza nikasema show kama hizi msimu wa pili ama wa tatu tunakuja kuzishuhudia kwenye uwanja ambao upo katikati ya mashamba. Watu wa huku pia wanakuja kutazama burudani ya kile ambacho naweza nikasema shirikisho la soka nchini Tanzania walikuwa wanakihitaji, mpira uchezwe maeneo mengi ya nchi yetu.
Mara nyingi nafikiri mara ya kwanza kuja hapa ilikuwa ni msimu uliopita na Simba dhidi ya Mtibwa, mchezo uliomalizika kwa sare na watu wengi walijitokeza hapa. Tunasema hata mashabiki wa Mtibwa pia wana haki ya kuiona Simba. Kipindi cha nyuma ikifikia mechi kubwa, basi ilikuwa inahamishiwa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro mjini, lakini ukija huku unaona watu wana furaha kwa sababu Simba ni moja kati ya timu kubwa hapa nchini ambazo zina mashabiki kila kona. Kwa hiyo mchezo kuja sehemu kama hizi zinawapa fursa mashabiki wa Simba nao kushuhudia timu yao moja kwa moja, tofauti na kila siku kuiangalia kwenye TV. Kwa hiyo bado ni jambo zuri ambalo linaruhusu timu hizi kwenda kucheza kwenye viwanja vyovyote. Mimi binafsi huwa naamini kwamba ni fair timu hizi kubwa zikienda kucheza kwenye viwanja vyovyote vile, kama mechi zingine zinaweza kuchezwa na wao wacheze, na idadi ya mashabiki itakayowabeba basi hiyo hiyo tu iruhusiwe, ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo kuwepo hapa Simba ni jambo kubwa.
Umemsikia Juma Ramadhani Mgunda ameeleza namna ambavyo ushindi huu utarejesha kwenye zile nguvu na harakati zao za kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League, hasa kwa kupata ushindi mnono wa mabao 3-0. Wanaamini pia ushindi huu utawafanya mchezo wao dhidi ya Horoya wapate ushindi mnono pia, kwa sababu watakuwa wanaenda na hii rhythm. Unaamini kinaweza kaenda kufanyika hicho, ama matokeo ya ushindi wa mabao mengi huenda yakakusaidia kwenye mchezo unaofuata kupata idadi hiyo hiyo ya mabao?
Ushindi hususan wa mabao mengi unairudisha timu kwenye rhythm yake, na Leo haijashinda tu mabao mengi, lakini pia imecheza vizuri, hususan kunako kipindi cha kwanza, kama ambavyo tumemsikia Tobias Kifaru kwamba wachezaji ni kama hawakuwepo hivi kwenye mchezo, na ndicho ambacho hata mimi nimekiona kipindi cha kwanza Mtibwa hawakuwepo. Hakuna eneo ambalo unaweza kusema labda angalau eneo hili walikuwa bora kidogo. Kila eneo walikuwa ovyo na waliwapa nafasi Simba kuweza kucheza vizuri. Idadi ya mabao matatu ambayo Simba wameipata kwa kipindi cha kwanza tu, Simba walikuwa na uwezo wa kufunga hata goli 6. Walitengeneza nafasi nyingi sana, hawakupata upinzani mkali kutoka kwa Mtibwa. Lakini Simba pia unazungumzia michezo mingi, ukiacha mchezo ambao waliwafunga Singida Big Star kwa goli 3 hapa katikati, michuano ya kimataifa hawakupata ushindi mkubwa, japo watu walikuwa na tafsiri sometime Simba haichezi vizuri, lakini kwenye namba bado mimi Simba nilikuwa naiona sio timu ilikuwa inacheza vibaya, japo ilikuwa haipati idadi kubwa ya magoli, lakini ukicheza vizuri ukipata na magoli mengi inaongeza zaidi confidence. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo na ushindi ambao wameupata, Simba wataenda kuwavaa Horoya wakiwa na confidence zaidi, lakini hata mashabiki wataenda pale kwa Mkapa wakiwa na confidence kwamba tunaweza tukapata kitu na mwisho wa siku kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu tarehe 18 Simba ile ni finali.
Sawa, Swalehe Majapa, umekuwa unasafiri mara nyingi na kuja kuitazama Simba. Wewe ni shabiki ule kindakindaki lialia wa mnyama Simba. Umesafiri kutoka Arusha, Arusha Dar es Salaam, Dar es Salaam uko Manungu, na umesema ndio kwa mara ya kwanza kwanza umefika, na tulivyofika umesema hata kama matokeo yatakuwa mabaya, kwa sababu tu umeiona Manungu ilivyo, ulikuwa hujawahi kufika.
Kusema kweli nimefurahi kwanza kufika Manungu. Ni sehemu ambayo nimekuwa miaka mingi naisikia Manungu, Manungu. Kumekuwa na habari nyingi za kuhusu Manungu, kumekuwa sehemu ya matatizo ya timu nyingi, timu nyingi kubwa hasa Simba na Yanga zinakataa kuja. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikasema siangalii matokeo, yangekuwa vyovyote vile mimi ningeridhika. Nimekuja kuona kwa nini watu wanalalamika. Kusema kweli nimefurahi, watu wa hapa wakarimu. Kusema kweli ukiangalia 90 nimeridhika sana na dakika 45 za kwanza zimefanya turudi katika rhythm ambayo tumeikosa kwa muda mrefu. Unaona tunashinda goli moja, tunapata suluhu, timu kidogo imekuwa inajivuta. Umeona mtu kama Baleke ambaye mastrika tunawategemea, mtu kama Fili, ile combination tunavyoitengeneza, tunatengeneza timu ya kwenda mbele, sio tu kuchallenge ubingwa. Mashindano yamekuwa mengi, tunahitaji wachezaji wengi, tumechukua kwenye FA bado, tuko kwenye kimataifa kama watu wengi wanavyosema, tunaenda kwenye mechi ya Horoya. Kwa hiyo tunahitaji rhythm kama hii. Hii rhythm itarudisha atmosphere nzuri kwa sisi washabiki, kwa viongozi pamoja na wachezaji wenyewe. Kwa hiyo nimefurahishwa sana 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 kusema kweli, haswa na dakika 45 za kwanza za mechi ya leo.
Sawa, Kisugu, pia umetazama dakika 90. Umekuwa unasafiri na timu, unaiona timu pale Benjamin Mkapa. Mnyama Simba leo bila shaka amecheza vizuri na boli imetembea.
Kwamba baada ya kupata huu ushindi, naamini kwamba mashabiki wa Simba sasa watarudi katika ile morali ambayo tuliyokuwa nayo muda wote, kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita tulishindwa kujaza uwanja kwa sababu matokeo ya nyuma hayakuwa mazuri, kutokea kwa Raja matokeo hayakuwa mazuri, lakini mwisho wa siku leo tunakuja katika ligi, performance ya timu iko vizuri, Baleke anakandamiza zile goli tatu kama ilivyoeleza mapema, lakini kwamba ukiangalia Simba siku zote naambia watu angalieni mpira kiufundi sana, msiangalie kiushabiki. First half ukiangalia Simba wamepushi sana, wamepata goli tatu. Naamini kwamba kwa timu kubwa wameona kwamba mchezo tumemaliza. Second half wamerudisha timu chini, wamepunguza morali, wanacheza pasi kwa kulinda ushindi wao. Hii ina maana kwamba unapokwenda kuangalia timu kubwa, kwanza uondoe shabiki, uangalie hali halisi ya ufundi wa mwalimu jinsi ambavyo alivyofanya katika pitch.
Sawa, kabla ya mchezo huu Ahmed Ally alisema kwamba akili ipo kwenye mchezo dhidi ya Horoya, lakini kimwili wapo Mtibwa, mjumbe wa bodi ya ligi, lakini mjumbe wa bodi ya Simba. Lakini umemsikiza Majapa, umemsikiliza Kisugu, umemsikiliza na kocha pia. Inaonyesha kwamba lengo kubwa la mnyama Simba si michezo hii ya ligi, ni mchezo dhidi ya Horoya ambao nyinyi mnaamini kwamba ni fainali. Mipango, mikakati iko vipi hasa kuanzia kwenu kwenye bodi ya wakurugenzi Simba?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tunapata. Uwanja wa Manungu umekuwa ni uwanja mara nyingi umekuwa ni uwanja mgumu kwetu, na sio tu kwetu, kwa timu nyingi kuja huku. Kwa hiyo kwa matokeo kama haya anayopata kwenye uwanja huu namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, kila mashindano yana dhamira yake. Kila mashindano yana dhamira yake. Hatusemi kwamba mashindano haya hatuyawekee maanani, mashindano haya tuyawekee maanani, hapana. Sisi tumejipanga katika mashindano yote, sisi tunayataka makombe yote kwenye mashindano ambayo tunashiriki.
Kwa hiyo tunachokisema tu ni kwamba ushindi huu sisi umetupa ari, umewapa ari wachezaji, lakini pamoja na mashabiki wetu, na nawashukuru sana mashabiki wanachama wetu waliojitokeza kwa wingi kuja kuangalia na kushabikia timu yao. Basi wingi huu tuongeze kwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 18. Tunaenda kucheza mpira ambao tunasema sisi tunahitaji tufikishe pointi 9. Kwa hiyo tunaenda kucheza mpira wa pointi 3 muhimu za kutujazia kufikisha pointi 9. Ni lazima afya mtu kwa Benjamin Mkapa, watu wajitokeze kwa wingi. Tunaenda kuhakikisha tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha tunapata ushindi.